Wengine wana maisha yasiyo ya sawa kabla ya Ramadhani, lakini ilipoingia Ramadhani tu pap, kila mmoja akaachana na yale maajabu kwamba mimi Muislamu narudi kwa Allah, huu ni mwezi mtukufu na kwenda kufanya toba kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, narudi nyumbani. Akaachana na maajabu yake, mauzauza yake yote akaachana nayo, akarudi kwa Allah Subhanahu. Sasa kwa muda wote huu wa mwezi wa Ramadhani tumeishi katika yale Mwenyezi Mungu anayahitaji kwetu, katika yale Mwenyezi Mungu ameyaagiza sisi tuyafanye. Je, tutakuwa kama tulivyokuwa ndani ya mwezi wa Ramadhani au sasa ndio tutafunguliwa, tutarudi katika yale ambayo tuliachana nayo huko nyuma na kusema wewe ambaye nilisema kwamba hunifai kwa kipindi hiki, sasa ndio muda umefika unanifaa? Ndugu yangu, kama Ramadhani imekuja kwetu kutufundisha namna ya kujikontrol nafsi zetu, na tumetizama kwamba tumeweza kujikontrol katika mwezi mtukufu wa Ramadhani wote, tumejikontrol na maajabu na machafu yote tukajiweka nayo mbali. Maana yake tunaweza kuishi maisha hayo katika maisha yote, na hiki ndicho ambacho Allah Subhanahu wa Ta'ala anakitaka kwetu sisi. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatutaka sisi tuwe ubadur Rahman, tuwe waja wa Allah, sio ubadu Ramadhan, sio waja wa Ramadhan. Ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Hijri, aya ya mwisho kabisa suratul Hijri, Allah akamwambia mtume wake sallallahu alayhi wasallam, wa'budu rabbaka hatta yatiyaka al-yaqin. Allahu akbar. Wa'bud, na hii ni amri, wal amru yaqtadhi al-wujub. Hii ni amri Allah anamwambia mtume wake, ikiwa asad makhluqin fil wujud, ikiwa mtume kiumbe bora katika viumbe wote duniani tangu kuumbwa dunia, hajapatapo kuumbwa kiumbe bora kama Muhammad ibn Abdullah sallallahu alayhi wasallam, kama alivyosema msemaji, wallahi ma khalaqa al-ilahu wala bara basharan yura ka Muhammadin baina al-wara. Allahumma salli wa sallim wa zid wa barik alayhi. Hajapatapo kuumbwa na Allah kiumbe wa aina yeyote aliyembora kama alivyokuwa Muhammad ibn Abdullah sallallahu alayhi wasallam. Lakini pamoja na ubora wake, pamoja na nafasi kubwa aliyokuwa nayo mbele ya Allah, Allah anamwambia wa'budu rabbaka hatta yatiyaka al-yaqin, muabudu Mola wako, dumu katika kumwabudu Mola wako, stiki katika jambo hilo, hatta yatiyaka al-yaqin, mpaka unahakikisha kifo ndio kinakatisha ibada zako wewe na Allah subhanahu wa ta'ala. Al-yaqin bimaana al-maut. Ubudu rabbaka hatta yatiyaka al-yaqin, dumu katika ibada, kuwa na msimamo wa kumwabudu Allah katika maisha yako yote mpaka kifo kinakukuta. Usimwabudu Allah subhanahu wa ta'ala wakati maalum, halafu ukimalizika wakati huo unakwenda katika mambo mengine yasiyo ya sawa, sio sawa sawa kwa Muislamu. Muislamu anapasa kuwa ibad Rahman, mja wa Allah muda wote. Ramadhani ni mwezi kama miezi mingine, yati wa yanqadhi, unakuja na unaondoka. Ramadhani ni kitu kama vitu vingine, kama ilivyokuwa mimi na wewe, leo tupo, kesho hatupo, ndivyo ilivyo Ramadhani. Leo tupo, kesho hatupo, ndivyo ilivyo Ramadhani. Kulikuwa na Rajab kabla ya Ramadhani, kukaja kuwa na Shaaban kabla ya Ramadhani, zote zimeondoka, imeingia Ramadhani, nayo itaondoka, itakuja Shawwal, baada ya Shawwal Dhulqaada, Dhulhijja, Muharram, hivyo hivyo. Unakuja unaondoka, unaingia mwingine, unaondoka, unakuja, unaingia mwingine, hivyo hivyo. Lakini miezi yote hii ni miezi ya kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa'budu rabbaka hatta yatiyaka al-yaqin. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala akatutaka kama Waislamu kuwa na kitu kinaitwa istiqama. Kuwa na kitu kinaitwa istiqama. Istiqama manake ni msimamo katika dini, kudumu katika taa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala katika nyakati zote, vipindi vyote, miezi yote, mwaka wote, wakati uko hai, mpaka kifo kinakuja kukutenganisha na ibada. Maana ile siku yako ya kufa ndio inakuwa ibada zako zimesimama sasa. Pale sasa wewe unakuwa tena daftari lako limefungwa, lakini uko hai, daftari liko wazi na kalamu inafanya kazi, ila an yatiyaka al-yaqin. Ndugu yangu Muislamu, istiqama ndiyo tiketi itakayokuvusha wewe Kutokana na mabalaa na majanga ya hapa duniani. Istiqama ndiyo tiketi itakayokufanya wewe ufike salama safari yako. Istiqama ndiyo daraja la kukuvusha wewe katika mazito mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Utaishi salama hapa duniani kama utakuwa na istiqama. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika suratul Jinni, wa allaw istaqamu, wa allaw istaqamu, na kama watu wangekuwa na istiqama, yani kama watu watadumu katika istiqama, allaw istaqamu, kama watu watadumu katika istiqama wa kuabudu Allah subhanahu wa ta'ala pasi na kutetereka, la asqainahum ma'an ghadaqa, tutawapa maji yenye neema, mvua zenye neema, mvua zenye rehema. Ndugu yangu Muislamu, hupati mvua wewe isipokuwa umekuwa na msimamo katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, umekuwa na msimamo katika ibada ya Allah subhanahu wa ta'ala, umedumu katika ibada ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na sote tunajua kwamba mvua ndio kila kitu, sote sisi, hakuna asiyejua thamani ya mvua. Kila mmoja anajua thamani na umuhimu wa mvua. Ikigoma mvua wiki moja tu wote tunalalamika, sasa tunakufa, mimea inahangaika, tunanyanyua mikono kila siku tunalia kwa Allah Mwenyezi Mungu, uskina alghaitha waj'alna wala taj'alna min alqanitin, kwa sababu mvua ndio kila kitu. Sasa Allah anasema wa allaw istaqamu la asqainahum ma'an ghadaqa, kama wangadumu katika ibada wakamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, ukweli wa kumwabudu, la asqainahum ma'an ghadaqa, tutawapa mvua zenye neema. Itanyesha mvua kutoka kwa Allah, mvua inayootesha mimea, mimea ile inakuwa rizqan lilibadi, kama ambavyo amesema katika sura Qaf kule, rizqan lilibadi, riziki kwa waja. Lakini kama hatutakuwa na istiqama, kama hatutomwabudu Mwenyezi Mungu ukweli wa kumwabudu, tukawa tunamwabudu Mwenyezi Mungu wakati baada ya wakati fulani, wakati fulani tunaacha, manake istiqama hatuna. Allah subhanahu wa ta'ala ataondosha neema zake kwetu, ataondosha baraka zake kwetu, tutabaki tunalia, tutabaki tunajuta kwa sababu neema zimeondoka na hazitorudi isipokuwa tumrudie Allah subhanahu wa ta'ala kwa kudumu katika kufata maagizo ya Allah subhanahu wa ta'ala na kujiepusha na makatazo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Huu ndiyo Uislamu na haya ndiyo maagizo ya Allah subhanahu subhana. Hata alipomwagiza mtume wake, alipomwambia wa'budu rabbaka hatta yatiyaka al-yaqin, alikuwa na maana hiyo, kuwa na istiqama, udumu katika ibada ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ramadhani imemuonyesha kila mmoja kwamba unaweza kubadilika. Kila mmoja wetu kupitia Ramadhani amejifunza kwamba anaweza kubadilika. Basi na tubadilike tangu sasa, sio kumalizika kwa Ramadhani basi tunarudi katika maovu yetu tuliyokuwa nayo kwa nyuma. Hapana, na hii haitokuwa toba. Miongoni mwa sharti za toba ni kwamba alinqilabu anil maasiya, kuondokana na maasi, lakini annadamu anil maasiya, kujutia maasi uliyoyafanya. Lakini sharti ya tatu alazmu ala adami alaudati ila almaasiya, kuweka nia ya kutokurudia katika maasi ambayo ulikuwa ukiyafanya. Hiyo ndio toba ya kweli na hiyo ndio istiqama. Ndugu zangu, tumuogope Allah subhanahu wa ta'ala, tushikamane na maagizo ya Allah subhanahu wa ta'ala, tumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala wakati wote, kwani Allah subhanahu wa ta'ala yupo siku zote, wakati wote, saa zote, miaka yote. Hayuko katika mwezi mtukufu wa Ramadhani peke yake, badala yake yupo katika miezi yote. Allahumma, Mwenyezi Mungu atuwafikishe katika hili, tushikamane na haya na tuyafanyie kazi. Mwenyezi Mungu ajalie iwe sababu ya kufanikiwa katika maisha yetu ya hapa duniani na maisha yetu ya kaburini na maisha ya akhera huko tunakokwenda.